Mwokozi wangu, tembea nami, tembea nami, tembea nami, tembea, tembea, tembea nami, tembea nami, tembea nami.
Tembea nami,
Amen. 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 Amen.
Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. No matter what the devil say, Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. No matter what the devil say, Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. No matter what the devil say, Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Oh, no matter what the critics say, Jehovah has the final say. No matter what the doctor say, Jehovah has the final say. Oh, no matter what the bishop say, Jehovah has the final say. Oh, no matter what the Pope say, Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. When he makes the way where there is no way. And now Jehovah has the final say. He makes the way where there is no way. Oh, Jehovah has the final say. Oh, who has the final say? Jehovah has the final say. No matter what the neighbor say, Jehovah has the final say. Oh, no matter what the hell say, Jehovah has the final say. He makes the way where there is no way. Yes, Jehovah has the final say. Oh, he makes the way where there is no way. Oh, Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say.
Who has the final say?
Nani msemaji wa mwisho?
Jehovah has the final say.
Yehova ndiye msemaji wa mwisho.
Hallelujah. The same God, the same promise, the same Holy Spirit, the same yesterday, today, and forever.
Haleluya! Mungu yule yule, ahadi ile ile, Roho Mtakatifu yule yule, yule jana, leo na hata milele.
Is you, is me, is altar.
Yuko ndani yako, yuko ndani yangu, yuko madhabahuni.
Hallelujah.
Haleluya!
God say hallelujah.
Sema haleluya!
Somebody say hallelujah.
Sema haleluya!
Have a greeting.
Mwambie jirani yako,
I appreciate you. I love you.
mwambie nakupenda na
Hallelujah. Welcome, Inspiration Seven Thunder.
kuja kwenye uvuvio wa ngurumo saba.
Hallelujah. We have my sister Rose and family church.
Haleluya! Kwa niaba ya mchungaji Dada Rose na familia, na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
We salute in the name of Jesus Christ. I have a little greeting.
Nalo salamu za chache.
Amen. The message Witness, paragraph 232.
Ujumbe shahidi, kifungu cha
The 232.
232.
Brother Branham said, the mantle are double portion.
Ndugu Branham anasema,
Jesus said,
Yesu alisema,
the mantle are double portion. Jesus said,
sorry.
Kifungu cha 232.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Lile vazi sehemu maradufu. Yesu alisema
Tuko hapa asubuhi ya leo tukisema, tukichukua sehemu
maradufu ya lile vazi.
maradufu Jina Bwana barikiwe. Hatuko hapa tukichukua vazi la kanisa.
Ah ah.
Hatuko hapa tukichukua vazi la mchungaji fulani.
Osa.
Hatuko hapa tukichukua vazi la mzazi fulani.
Ah ah.
Tuko hapa tukichukua double portion.
Sema maradufu.
Hallelujah.
Haleluya.
The things that I do shall also,
Mambo nifanyayo mimi,
and greater more of it.
ninyi nanyi mtafanya na makubwa zaidi, mengi zaidi.
A double portion.
Sema maradufu.
A double portion.
Sema maradufu.
You are my witness after you receive the double portion.
Ninyi ni mashahidi wangu baada ya kupokea sehemu maradufu.
Yaani unapopokea Roho Mtakatifu wewe ni shahidi.
Oh, thank you Lord.
This is Branham.
Amen.
Jama barikiwe. Kwa hiyo tunapokea sehemu maradufu na huu wakati tunaoishi.
Amen.
Jina Baba barikiwe. Ni wakati wa kuhakikisha una sehemu maradufu, kwa sababu ugonjwa utakapokuja kama una sehemu maradufu, majaribu atakapokujia kama una sehemu maradufu,
Amen. Hallelujah. Glory.
Uh-huh.
na time short.
Wakati ni mfupi.
Brother and sister, time short.
Ndugu dada, wakati ni mfupi.
Yaani kulingana na Biblia iliyoahidi, time short.
Wakati ni mfupi sana.
Yaani tunakoelekea ni karibu kuliko tulikotoka.
Haleluya.
Yaani tunakoelekea ni karibu, alafu kuna jaribu la kukufanya ujue kwamba time is short.
Kwamba wakati ni mfupi.
Yes, say amen.
Sema amina.
Let's watch him, keep your eye of him. The mantle is down.
Hebu tumwangalie yeye, weka macho yako juu yake. Vazi liko chini.
The mantle is here
Vazi liko mahali hapa.
tonight.
Usiku, mchana wale asubuhi ya leo.
Yani weka, yani hatujaambia Branham hajatuambia tuangalie kitu kingine. Wache waseme wanavyoweza kusema. Jina barikiwe. Tunaangalia, tunasema anachokisema. Na ukiondoa macho anaposema, Jina barikiwe. Vazi liko hapa, vazi liko chini. Sio liko tena mbinguni, limeshashuka chini. Vazi hili hapa, Jina barikiwe.
Amen.
Vazi hili hapa. Kwa hiyo tunaliangalia na kulifanya nini? Jua ni wakati wa macho. Kazi ya macho ni kuangalia. Jina barikiwe. Sio wa kusema ninacheza kanda. Cheza kanda. Jina barikiwe. Lakini ninachotaka nikwambie, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mau ni wakati wa macho.
Hallelujah.
Na hao wanaosema, tuseme kama nabii anavyosema. Nabii anasema kuna kanisa lingine wakati wake alipokuja litakalokuwa juu yake kabla ya kuja kwa Bwana. Na hilo kanisa atakuwa bibi harusi. Na huyo bibi harusi ni wakati wa macho. Bibi harusi kazi yake ni kuangalia nini kinachofaa, nini kinachopaswa, na kinachopaswa ni kuchukua lile vazi.
Amen.
Elia alikuwa anamwangalia Elisha kila anakokwenda. Na alipomaliza kuomba sehemu maradufu akamwambia, umeomba jambo gumu. Ukiona nimetwaliwa umepata, ukuona basi. Lakini hakuona kutolewa kwa Elia, ila alikuta vazi liko chini. Na alipolikuta liko chini akasema, kafika Yordani, akasema yuko wapi Mungu wa Elia?
Amen.
Na wakati wetu ni wakati wa nini? Wa macho. Kama Elisha alivyokuwa anamtazama Elia. Jina Baba barikiwe. Huyu ni nabii wetu anatuambia jamani. Jina Baba barikiwe.
Amen.
Na kazi yetu ni kuangalia nini? Vazi. Na vazi double portion, Holy Spirit double portion.
Sema maradufu. Roho Mtakatifu sema maradufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say amen.
Sema amina.
Amen, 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 amen. The mantle is here tonight. The same Holy Spirit that was upon Jesus Christ in this church.
Amen. Roho Mtakatifu yeye yule aliyekuwa juu ya Yesu Kristo yuko katika kanisa hili.
Seven virtue.
Sifa saba, wajumbe saba.
Seven the messenger. Hallelujah.
Haleluya.
Seven color.
Rangi saba, kimo cha mtu mkamilifu.
Stature perfect man. Kwa hiyo yule Roho Mtakatifu yuko hapa leo.
Amen.
Na Laodikia inasema Roho Mtakatifu, huwezi kuwa roho nini? Hivi. Lipi neno la kweli? Neno la nabii ndilo la kweli au neno la kanisa ndilo la kweli?
Nabii.
Neno la nabii si ndilo la kweli? Nabii si ndiye msemaji wa Mungu? Nabii anasema Roho Mtakatifu yuko hapa kanisani leo. Ya amina, jaba ibarikiwe.
Amen.
Kulifanya ili kanisa litembee, sio kufanya watu watazame watu.
Ah.
Amen.
Haleluya.
Hebu tuseme tu, nabii anasema sema kama nilivyosema.
Amen.
Sema kama nilivyofanya nini?
Sema.
Amen. Tonight to rob any a believer that in here.
Kumvika mwamini yoyote aliye humu ndani.
Kwa hiyo nabii huyu ndiye nabii anasema anachukua hilo vazi, huyo Roho Mtakatifu anamvika muamini yote kwenye kusanyiko. Hata ndugu yangu uliyekuja mgeni, samahani sijakukaribisha, naomba tujisikie huko nyumbani.
Amen.
Jina la Bwana, karibu sana, furahi kuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana barikiwe.
Haleluya.
Roho Mtakatifu yuko hapa kumvika kila mtu aliyekusudiwa, predestined before the foundation of the world,
Aliyekusudiwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
elected before the foundation of the world.
Aliyechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen.
Amina.
Brother and sister, you are chosen before the foundation of the world.
Ndugu dada, umechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
With power from high.
Imekuvika mwaminio yote aliye humu ndani kwa nguvu zitokazo juu,
Then you will be his witness.
ndipo mtakuwa mashahidi wake katika.
Kwa nini watu hawasemi? Hawasemi wao ni Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu hawajavikwa hilo vazi.
Amen.
Jehova barikiwe. Ni kwa nini kazi hazitendeki? Ni kwa nini ishara hazipo? Ni kwa nini miujiza haipo? Ni kwa sababu hawajavikwa. Na mtu ambaye hajavikwa siku zote atasema mimi sina hicho kitu.
Amen.
Jehova barikiwe. Lakini Mungu ameshaenda kutenda jambo hili na hili jambo liko mezani na linafanya kazi hivi sasa.
Amen.
In Jerusalem, Judea, Samaria, and Muni, and Arusha, and Dar es Salaam, and Tanzania, and Kenya, and so forth.
Amen. Kote Yerusalemu, Yahudi, Samaria, Gudi, Arusha, Dar es Salaam, Kenya na kila mahali.
Where you go,
Popote uendapo,
the same yesterday, today, and forever.
kwa kuwa yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Tarry ye, no wonder Philip go, called go down and preach.
Ngojeni, si ajabu Filipo angeweza kushuka na kuhubiri.
Takumbuka zile salamu zangu za siku hizi. Filipo alikuwa kwa namna fulani kama shemasi. Jaba ibarikiwe. Lakini alisababisha uamsho na akawa anatoa mapepo mengi. Lakini nataka nikuambie watu wa message asubuhi ya leo, ndugu Caleb.
Amen.
Mimi nasema sio wao wananena. Wanacheza na pepo.
Amina.
Wanacheza na nani? Kwa nini? Kwa sababu hizi nguvu hawajavikwa. Hawajataka hizo nguvu. Lakini kuna watu ambao humu ndani shetani akiwaona anapiga vita, anapiga kelele kuliko nguruwe aliyekanyagwa kichwa.
Hallelujah.
Kwa sababu anajua huyu ni mtaabishaji wetu, huyu ni adui wetu, huyu anatufukuza kwenye himaya yetu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Na shetani analeta mashtaka mengi sana juu ya hao watu, lakini walio wake hana shida nao, ambao amewafungia lock up, ambao wanawalisha kama Elia alivyo, nani, Ahabu alivyokuwa anawalisha.
Amina. Yeah. Ehe. Yeah.
Bibi.
Hawana manabii wake 400.
Amen.
Ye shetani, hao watu shetani hana shida nao.
Yes, sir.
Lakini kuna mmoja atakuja, hata nena mema dhidi yao.
Praise the Lord.
Kila wakati atakuwa ananena mabaya dhidi yao. Elia, Mikaya hakumtabiria mema Ahabu.
Wala wala.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema enyi Mikaya wadogo, enyi watu mliye na roho leo, usimtabirie Ahabu mema, usitabirie church member mema, usitabirie fuasi wa kanisa mema.
Yes, Lord. Amen. Hallelujah.
Nena thus says the Lord, hivi asema Bwana.
Hivyo sema Bwana.
Time is short.
Wakati ni mfupi sana.
Brother, go forward.
Ndugu, songa mbele.
We see robo.
Amen.
Tazama basi.
Amen.
Hallelujah. Amen. Wangapi wanampenda Bwana? Wanasema hakuna mtu anaweza kuwa roho.
Praise the Lord.
Hakuna mtu anaweza kuwa nini? Ehe, ni kweli. Au ni maneno ya watu? Sasa kama hakuna mtu roho, niambie basi hizi vumbi zitaendaje mbinguni jamani?
Ehe. Hallelujah.
Mbingu kinaenda kinachofanana na cha kimbingu. Maswali na majibu kifungu cha swali cha 172.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Hallelujah.
Mbingu inaenda sura inayofanana na ya kiungu.
Amina. Praise the Lord.
Jeshini wanakwenda walio sura ya jeshi.
Amen. Yeah.
Shuleni wanakwenda wanafunzi walio uniform ya shule. Ni kweli au sio kweli?
Yes, sir.
Na mbingu inakwenda sura inayofanana na mbingu. Cha kwanza wajiulize, sura ya mbinguni ni aina gani?
Amen. Oh, glory. Ehe. Ah.
Hilo ndio swali la kufanya nini?
Hey.
Na hiyo swali ya sura ya mbingu ukishaipata, basi utaitafuta.
Asante Bwana.
Kama mimi ni wa mbingu, mbona hiyo uniform ya mbingu sina?
Ehe.
Na hiyo uniform ya mbingu,
Amen.
Amen.
hallelujah. My name I holy
Kikamilifu.
And between the oneness and the Trinity, you get in things just exactly right now.
Sasa hapa unamkuta Mungu ndani kabisa, na kati ya wale wa umoja na wa utatu utapata kitu kile sawasawa sasa.
Sasa unaweza kumkuta Mungu ndani ya mtu.
Amen.
Na hapa kuna umoja, kuna utatu, unaweza kumpata Mungu. Yaani mabwana tunataka kumwona Yesu.
Amina.
Walikuja kwa Filipo. Filipo akamwambia, akamwendea Andrea. Andrea akamwendea Petro. Petro akamwendea Yesu. Yesu akamwambia chembe ya ngano isipoanguka ardhini ikabaki jinsi ile.
Amina.
Yeye Yesu hakuambia mimi ndiye, aliwaonyesha ni chembe ya ngano haina budi kwenda ardhini.
Amen.
Kwa hiyo na hapa hatuna budi kumtazama Mungu kisahihi.
Amen. Amen.
Yaani nabii alisema, Jehova abarikiwe. Sina muda ningeliwaonyesha kwenye zile tracks zilizotokaga au zile jumbe zake za mwanzo zile zilizotoka zile kule, anasema mimi sikuja kuanzisha madhehebu, sina uhusiano nayo. Anasema ninachotaka ni kuona uhusiano wa Bwana na bibi harusi umeimarika.
Amen.
Ningewaalikeni kuja kwake kwa pili. Kwa hiyo lengo la William Marion Branham nabii wako ni kuona uhusiano wako na Mungu umefanya nini?
Hallelujah. Umeimarika.
Umeimarika. Yeye hahitaji kuanzisha dhehebu, na unapoimarika lazima kila kitu uingie.
Hallelujah.
Nabii anahubiri, ingia katika roho. Tukija kwenye mwanamuziki anasema ingia katika roho.
Amen. Roho.
Yohana kwenye kisiwa ono la kisiwa cha Patmo aliingia katika roho siku ya Bwana. Na tunajua nabii anasema watu wanapoacha kuingia katika roho ndipo maji yanakatika, ndipo chemchemi zinakatika, ndipo uhusiano wao na Mungu unafanya nini?
Amina. Hallelujah. Yes, Lord.
Unakatika. Jina Baba barikiwe. Lakini unapoingia katika roho, jina Baba barikiwe, huna budi kuona mambo, huna budi kufahamu mambo, huna budi kupata baraka zako, huna budi kupata uamsho wako, huna budi kurukaruka, huna budi kutoa mapepo yote, huna budi kukanyaga kuzimu yote, huna budi kumkanyaga shetani.
Amen. Amen.
Shetani anatisha, lakini shetani ni kasisimizi kalikopinda mgongo.
Hallelujah. Amen.
Unamkanyaga, magonjwa yote yako chini ya miguu yako, shetani yuko chini ya miguu yako, kanuni za imani ziko chini ya miguu yako, madhehebu yote yako chini ya miguu yako, utawala wote wa shetani uko chini ya miguu yako.
Hallelujah.
Our King of devil.
Sisi tu wewe ni mfalme wa mapepo.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Amen, amen, amen.
Amina.
Kushangilia kidhaifu unamfanya shetani aseme wewe si mmoja wao.
Hallelujah. Yap, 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 yap. Amen.
Nyumbu wanapomwona simba wanashindana kuwa kwanza mbele ili wasije wakakamatwa. Lile linalosema hata sitishwi na simba, ndio simba anasema hii ndio posho ya nani? Kwa hiyo kuto kushangilia, unatangaza wewe ni mmoja wa shetani, kwa sababu shetani anajua utakapotetea ufalme ambao sio wako, ataenda kukuadhibu usiku huu.
Amen. Hallelujah. Ya, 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 ya. Amen.
Mchana atakuadhibu mahali fulani, kesho atakushughulikia mahali fulani, lakini I serve of God, I come from God, I go back to God.
Mwana wa Mungu. Mimi mwana wa Mungu natoka kwa Mungu. Narudi kwa Mungu.
The same yesterday, today, and forever is here.
Yule jana na hata milele. Na yuko hapa.
The same God, the same promise, the same Holy Spirit.
Mungu yule yule. Ahadi ni ahadi ile ile. Roho Mtakatifu yule yule.
Go forward.
Songa mbele.
Go forward.
Songa mbele.
Amen.
Amina.
Amen. We are here, brother.
Tuko hapa ndugu.
Amen. Okay. Now I look on God dropped
Sema. Sasa tazama, Mungu alipojishusha
and found himself and found himself down till he come down with this man.
alijifunua mwenyewe. Alijifunua hata akafikia mtu huyu.
Amen.
This man, yaani Mungu alikuja akajifunua akakaa kwa huyu mtu. Kwa hiyo leo huyo Mungu anaweza akajifunua kwako. Sio anaweza.
Haleluya.
Maandiko hayo yametimia.
Amen.
Wakisema hawezi, kwangu mimi amejifunua.
Amen. Thank you, Lord.
Unaingia kwenye pengo. Haina budi iwe kati ya mauti na uzima.
Amina.
Usipokubali umechagua mauti.
Amen.
Ukimkubali umechagua uzima. Say amen.
Sema amina.
Devil go out.
Toka shetani.
Amen. No man is needed not in his spirit,
Sasa mwanadamu alitenda dhambi si katika roho yake,
but his body.
lakini kwa mwili wake.
Last person, then when he is need,
Tamaa mbaya aski Ndipo yeye alipotenda dhambi,
he separated himself from his maker.
alijitenga mwenyewe na muumba wake.
And when God, the Logos, the ever creator of him, come down was made in his image of man.
Na ndipo Mungu yule Logos, yule aliye muumba wake, alishuka chini na akafanywa kwa mfano wa mwanadamu.
Man was made in the image of God.
Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen.
This is true.
Hii ni kweli.
Pamoja na kwamba alitenda dhambi, ilibidi Mungu aje afanyike mwanadamu, amkomboe mwanadamu.
Ndio.
Amen.
Sio ng'ombe ilimkomboa mwanadamu, sio shilingi 10 ilimkomboa mwanadamu, sio milioni zilimkomboa mwanadamu, sio shamba lilimkomboa mwanadamu, sio damu ya mbuzi ilimkomboa mwanadamu, sio damu ya fahali ilimkomboa mwanadamu.
Yes, sir.
Mungu yule yule aliyemfanya mwanadamu alipoanguka, ilibidi damu yake ile ile ya Elohim, ile damu isiyokuja kwa tamaa za kujuana kimwili, ile damu ya Mungu mwenyewe ilikuja mkomboe mwanadamu aliye damu ya Mungu, aliye roho wa Mungu, baada ya yeye kuanguka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo thibitisho la yeye kuja ni kunikomboa mimi.
Praise the Lord. Amen.
Na hayo ndio mahari yangu mimi, mke bibi harusi.
Amen.
Man was made the image of God.
Mwanadamu aliumbwa katika kwa mfano wa Mungu.
Genesis chapter 1.
Mwanzo 1.
Na tuumbe mtu kwa mfano, kwa sura yetu.
Wetu. Yetu.
Mimi ni mfano wa Mungu.
Amen.
Kiumbe gani? Kile cha kimbinguni.
Hallelujah.
Hapa hii ni huyu ni mchukuzi.
Amen.
Ili vumbi ni nani? Mchukuzi.
Mkuzi.
Ili vumbi ni mbebaji wa hiki kilicho ndani.
Amen.
Wallet yangu ni mbebaji wa hela zangu.
Yeah.
Amen.
Wallet yangu ni mbebaji wa hela zangu.
Zangu.
Kwa hiyo wallet sio pesa.
Praise God.
Kwa hiyo mwili wangu sio roho.
Ah.
Mwili ni mbebaji.
Amen.
Mbebaji wa hiki kinachosema.
Yes, sir.
Kwa hiyo nyumba ya mwili huu, nyumba ya hiki kinachosema ikiharibika, ninayo mwili mwingine.
Hey!
Na huo mwili umeshuka.
Yes, Lord.
Hey.
The same walk.
Kazi saba.
Hallelujah. Huu mwili ulioshuka unatembea. Jina barikiwe. Kwa hiyo huu unapoharibika hili vumbi, labda atashikwa na hiki litaenda hivi. Jina barikiwe. Tunaye nyumba nyingine hii
Praise the Lord.
kuingia ndani yake, nayo tayari iko ndani yetu, nayo na tayari inatembea.
Hallelujah.
Say amen.
Sema amina.
Amen, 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 amen. And filled, and God come down in the image of man.
Na Mungu alipoanguka, Mungu alishuka chini katika sura ya mwanadamu.
Amen.
Alafu hivi unajua mtu alipokuja akakomboa, Brother Branham preached the message, the first seal,
Muhuri wa kwanza ndugu Branham alihubiri.
alisema alihubiri ile hatimiliki hakiki.
Amen.
Kwa hiyo anapokukomboa anaacha hatimiliki hakiki. Hatimiliki hakiki ni roho wake, na hatimiliki hakiki katika wakati huu wa mwisho ni Roho Mtakatifu. Na shetani anapoona hiyo hatimiliki Roho Mtakatifu, neno nasema msidhuru nabii zangu. Shetani anajua muhuri unakokaa, na shetani anajua mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, na shetani mtu ambaye hana anajua vizuri sana.
Amen.
Na hata ukijaribu kukiri una roho na una, anakupiga kofi kwenye la ulimwengu wa roho. Shut up.
Funga domo.
Keep quiet.
Kaa kimya.
Ka play kanda. Nenda kacheze play tape. Nenda kacheze kanda.
Cheza kanda.
Nenda kafanye hivi. Hakuna mtu kuwa roho. Hakuna mtu kuwa nini? Hakuna mtu kuwa roho. Nabii wangu ananiambia Mungu aliniachia hatimiliki hakiki.
Hallelujah.
Na hatimiliki hakiki ni Roho Mtakatifu. Ahadini kwa ajili yenu na kwa watu wenu na kwa watu wote. Petro alipewa hizi funguo, akaambiwa ahadini kwa ajili yenu baada ya kubatizwa na kukiri na kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu, ni sio yenu, kwa ajili yangu. Maana tukisema ni yenu, wao wanasema alafu hawakubali. Ikifika hapo pa kukubali Roho hawafanyi nini?
Wanasema roho ni siku ile unakufa ndio unaingia kwenye mwili wa kiroho. Hilo ndio fundisho la Laodikia. Mungu sio babu kikongo anaendesha kazi kibabu. Unapoamini unapata uzima. Yesu akasema aminie uzima, na uzima ni Roho Mtakatifu.
Amen. Hallelujah.
Uzima sio kitabu kilichoandikwa. Uzima sio siku ile ya kufa. Inabidi tutembee na uzima, kwa sababu yeye ni uzima. Kama yeye aniaminie mimi, japokufa atakuwa anaishi.
Amen.
Kwa hiyo sio mpaka tukafe, tunaishi sasa kwa uzima ule, kwa sababu yeye alikufa mahali pangu, yeye alikufa mahali pako, ili usife kiroho, ili shetani asikurubuni, ili shetani asikuchukue mahali fulani, ili shetani asikumeze mahali fulani, ili shetani asikuambie.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hata shetani akileta mauti mwilini. Unajua shetani anataka ule nyuki wa mauti, lakini ule mwiba wa mauti wa kiroho ulibaki kwenye mwili wa mwanamume wangu. Ndio maana Paulo akasema, kuu wapi wa mauti kushinda kwako, kuu wapi wa kaburi kushinda kwako. Mungu ashukuriwe, atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo uzima ukiwa ndani yako, listen to this.
Sikiliza hii.
Shetani, yaani uzima ukiwa ndani yako, shetani akilete nusu kaputi kwamba anataka kukuondoa uzima, shetani anamwacha. Kunapoa kuanzia hapa, kunapoa mpaka hapa, kunapoa mpaka hapa, kunapoa mpaka hapa, kunakuja mpaka hapa. Hapa ndio ile jamaa anaanza kufanya mara moja, anamwacha, anapiga, anamwacha, anapiga, anamwacha, anapiga. Ikifika hapa nafikiri ndo analipua, uzima unakuja, anasema Bwana mwenye nyumba, mauti kuu wapi kushinda kwako, kaburi kuu wapi kushinda kwako. Na shetani ache kuambia na kuzika. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie kaburi langu mimi, kaburi langu mimi, mwanamume wangu alinifia na liko wazi, sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo ya Bwana. Niko hapa niishi, niko hapa niishi, niseme kazi za Bwana. Roho Mtakatifu hajaniambia nikae hapa nilime. Roho Mtakatifu ananiambia kaa hapa ufanye kazi yangu. Baba anafanya kazi na Bwana anafanya kazi.